Good morning, karibu AYO TV pamoja na millardayo.com. April 7, 2019. Mimi ni Pasco Mwakioma. Karibu sana tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. M-Pesa kupitia kutoka Vodacom wamekuletea M-Koba. Ile tabia ya kukaa kwenye vikundi mitaani tunachanga changa, sasa imekuja, naweza nikasema kwa njia ya kidigitali. Unaweza ukaendesha kikundi chako au kikoba chako kupitia M-Koba ambayo ni M-Pesa. Kifupi tu ni kwenda kwenye nyota 150 nyota 00 alama ya reli, alafu unafuata maelekezo jinsi ya kujiunga na jinsi ya kusajili kikundi chako katika M-Koba. Nianze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Rais Magufuli azidi kuifungua Tanzania. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Wabunge wataka viwanda vya dawa. Ni serikali imeshauriwa kuweka mikakati ya uanzishwaji wa viwanda vya dawa nchini ili kuweza kukamata soko nchi za kusini mwa Afrika. Karume wana mapinduzi kuombewa dua leo. Lakini habari nyingine inasema TPA kuanzisha gati ya meli za kitalii. Waislamu wachangia damu chupa 80. Ni gazeti la Habari Leo. Katika upande wa habari za michezo, Simba sasa fainali Kongo. Twiga waahidiwa viwanja wakitinga Olympic. Bao la mpa kiburi Mo Salah. Panga ni zaidi ya Simbu Sokoine Marathon. Hili ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Na pembeni gazeti la Habari Leo nashika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Nchi njia panda, bunge hatarini kupoteza sifa, azimio dhidi ya CAG la mtesa Ndugai, bajeti iliyopita majanga, Chadema tumevumilia tumechoka, ni baada ya polisi kuzuia mkutano wao wa ndani. Chauma yakumbushwa madudu ya Jecha 2015. Ni vigumu bunge kuukana udhaifu, ni gazeti la Tanzania Daima hilo. Lakini gazeti la Tanzania Daima linatuambia tukutane Kongo, TP Mazembe aibana Simba machinjioni CAF. Lakini kurudiana April 13 DRC, michango ya mbakisha Zaera, Mbao FC kujiuliza kwa Azam FC leo, Dar City VC na Mungo FC kazi FDL leo, siku za Eden Hazard Chelsea zinahesabika. Hili ni gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Jamvi la Habari, JPM aandika historia Ruvuma, azindua mradi mkubwa wa umeme wa kilowatt 220, aokoa bilioni 9 zilizokuwa zinatumika kwa umeme wa mafuta kabla. Aagiza vyanzo vya maji kulindwa. PM Majaliwa, serikali itatoa ushirikiano kwa jumuiya ya madola. UVCCM tumwenzi Mzee Karume kwa kuziishi fikra zake. Bado tuna nafasi. Simba Sports Club yatoa kasare ya 0-0 na TP Mazembe. Sasa nguvu zaelekezwa mechi ya marudiano April 13. Jamvi linatuambia Simba ina nafasi kubwa kusonga mbele, ndiyo habari kubwa hiyo katika ukurasa wa nyuma. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wa mbele na katika ukurasa wa nyuma basi kama ambavyo unaliona. Gazeti la Mtanzania, Profesa Shivji azua mjadala. JPM asema msituzuie Stiegler's Gorge. Dr. Nshala apokea kijiti kwa Fatma Karume TLS. Waziri Uingereza akosoa sheria ya vyama vya siasa. Mbegu za kiume zinazuia mimba kuharibika. Simba ngoma nzito, ndio habari hiyo kubwa pia katika ukurasa wa nyuma ambayo imeandikwa ya komaliwa sare na TP Mazembe Taifa. Azam asema atawagonga. Mamelodi Sundowns yaipa kipigo cha aibu Al Ahly. Kocha Arsenal anaogewa na Ozil, ni gazeti la Mtanzania hili. Gazeti la Mwananchi linatuambia tumemalizana na Lissu-Ndugai, wanawake walioshika usukani kuongoza Wizara ya Afya Afrika Mashariki. Kuna Dr. Gashumba na Ummy Mwalimu. Mamia wajitokeza kupima afya Dar es Salaam. Magufuli asisitiza uwekezaji kwenye miradi ya umeme. Inshallah amrithi Fatma Karume TLS. Waandishi wadau wamlilia mwenzao wa Mwananchi aliyefariki dunia. Penalty aliyoikosa John Bocco yazua gumzo. Kwaresma iguse maisha yetu ya kila siku. Habari zaidi katika ukurasa wa 9. Hashim Rungwe achaguliwa tena kuongoza Chauma. Penalty ya Bocco gumzo kwa kumepambwa na picha ya TikTok aliyopiga Kagere katika gazeti hili la Mwananchi.
Tanzanite inatuambia shikamoo Magufuli, mapokezi yake Songea yafunika, yeye akili haijawahi kutokea. Mvua ya katili hotuba yake, wananchi wagoma kutoka uwanjani. Papo hapo atoa milioni 5 kusaidia wanafunzi Songea Girls. ACT Wazalendo waanza mikakati kuvuruga uchaguzi Zanzibar 2020. Lakini katika ukurasa wa nyuma, Simba yalazimishwa sare na TP Mazembe. Hili ni gazeti la Tanzanite. Nimalize na Sport Extra ambapo linatuambia panga kali Yanga, Zahera ataja sita wapya. Lakini Arsenal kurejea nafasi ya tatu leo, Jonas Mkude aingia kivyake taifa. Tunawamudu kabisa hawa Simba kuwatoa kwao kama wa Angola. Mzee Akilimali ambadilikia mmiliki wa Yanga, lakini Mo Dewji akaribishwa na njiwa mweupe. Katumbi asaka passport kuwahi Simba. Katika ukurasa wa nyuma wa Sports Extra inatuambia anaula tena, lakini Arsenal yatafuta nafasi ya tatu leo. Chelsea sasa wanalazimika kuwapa nafasi mastaa wake kadha mikataba mirefu ya kuwa wanaamini rufaa yao inaweza isikubaliwe. Hilo ni gazeti la Sport Extra kama ambavyo unaliona huko ni ukurasa wa nyuma. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo ya Aprili 7. Niwatakie Jumapili njema.